Kusema kweli, mazingira ya hapa si mabaya, ni mazuri sana, na watoto wanasoma vizuri na walimu nao wanafundisha vizuri. Watoto ikifika ile jioni wanapewa homework za kuja kufanyia nyumbani, hiyo ni muhimu. Mimi shule naomba iendelee. Haya madarasa tunayaona ni kidogo, maana kwa mfano huyo wangu sahii ako PP2, na isipoendelea sasa huenda mwaka ujao nikamtoa, na nikisema namtoa itabidi sasa niende nikamtafutie shule nyingine, na huwa kuna uwezekano wenye anaweza akaripitishwa kwanza ndio mwaka mwingine aweze kwenda darasa lingine.
Kwa kweli hii shule kwa upande wangu mimi ni shule nzuri sana, kwa sababu mtoto wangu hakuanzia hapa, alianzia shule tu jirani hapa na hakuwa vizuri. Lakini tangu aje hapa, kwa kweli naona mtoto wangu sasa anaweza changanya herufi tatu tatu akakusomea, na anaweza kusoma 1 mpaka 20 vizuri na akakuandikia vizuri. Kwa hivyo ina maana kwamba hii shule ni tofauti na zile shule zingine. Huo ndio ukweli.
Learners are very active in class. When we are doing either outdoor or class activity, they are very, very actively engaged. They can also speak some English words. They are very, very cooperative. They are very, very happy, and they are learning very, very good.
We have 14 nursery schools in Bilal Muslim Mission, and one of it is Al Hujjah ECD. The school was launched in July 2022, that is last year. We are almost running into 1 year right now, and the progress of the school has been commendable.
Mtoto anaweza kunywa uji hapa saa 4, saa 6 apate lunch. Jioni akifika nyumbani hakuna chakula, analala njaa. Lakini akifika hapa asubuhi anakunywa uji, mchana anakula sima na maragwe ama mchele na pojo. Mtoto anarudi nyumbani akiwa ameshiba.
We have our feeding program. We have porridge in the morning. Learners take porridge during break time, and at the lunch hours, they take their daily meals.
Hii shule iendelee kwa sababu sasa mtoto wangu yuko PP2. Mwaka ujao afaa aende class 1. Sasa siwezi mtoa tena hapa akiwa anajua kusoma, nimpeleke shule jirani penye mahali alitoka, unampata bado narudi chini.